Baraza la Taifa la Uwezeshaji la Taifa NEC limesema kuwa mpaka sasa zaidi ya wananchi milioni 7,500,000 wamefaidika na uwezeshaji katika mifuko 65 ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo ruzuku inayotolewa na mifuko hiyo imefikia zaidi ya shilingi trilioni 6.5. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mtendaji wa NEC Ben Issa amesema baraza hilo mpaka sasa limefikia malengo ikiwemo Watanzania kusimamia miradi yao wao wenyewe, tofauti na awali miradi mingi ilikuwa ikisimamiwa na watu kutoka nje.
Wananchi ambao wamefikiwa na mifuko hii mpaka sasa hivi wanafika milioni 7.5, na pesa ambazo zimetolewa na mifuko kwenye kutoa kwenye mikopo au kwenye ruzuku zinafika trilioni 6.5. Kwa hiyo unaweza kaona kabisa kwamba mifuko imefikia watu wengi sana, japokuwa bado haijafanya kazi vile tunavyotaka ifanye kazi,
Aidha, ameongeza kuwa NEC imeandaa maonyesho ya 4 ya mifuko ya programu za uwezeshaji wa wananchi kiuchumi yenye lengo la kukuza uelewa kwa wananchi kuhusiana na uwezeshaji, ambapo yanatarajiwa kufunguliwa na Waziri wa Viwanda na Biashara Godfrey Mwambe tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu.
na yatahusisha mikoa yote ya kanda za kaskazini, ina maana mkoa wa Arusha wenyewe, Kilimanjaro, Tanga na Manyara. Maonesho haya ni maonesho ya 4 na ni maonesho muhimu tunayafanya kwa sababu tunataka kupeleka huduma kwa wananchi wa eneo lile la kanda ya kaskazini.